Licha ya pointi tatu ambazo mlizipata baada ya Chama kutolewa nje ya uwanja, mashabiki walikuwa na tahmaki juu ya maamuzi yale ambayo yalifanyika. Wengi wanasema ni maamuzi ya kiufundi. Unahisi yale ilikuwa ni maamuzi sahihi kwake yeye na kwa kikosi kizima?
Hakuwa maamuzi ya kiufundi kwa sababu unapotengeneza timu au unapofika sehemu ya watu unatakiwa unaheshimu utaratibu kwanza. Cha kwanza unaangalia utaratibu kwamba watu wanaishi vipi. Haiwezekani unaingia nyumba ya mtu unaingia na viatu alafu unaweka miguu juu ya kiti. Unaonekana kwamba adabu huna. Yeye amefika kwenye nchi ya watu, aangalie kwamba wenyewe walikuwa wanachezaje. Kwanza angalia timu ya kwanza ilikuwa inachezaje, ipange, itazame, kwa sababu yeye hajakutana na kikosi cha kwanza tangu amefika. Timu ilienda Zanzibar kule akapelekewa wachezaji ambao wa kikosi cha pili na wanyongeza nyongeza. Kwa hiyo hakuiona timu kama timu. Alitakiwa mechi ile ya kwanza amwachie Mgunda apange kikosi, afu yeye atulie pembeni, aangalie sasa, ehe, huyu fulani huyu fulani. Alafu mechi inayokuja ndio anafanya rotation. Lakini kwa pale inaonyesha kabisa kwamba swala la ufundi alipo. Yaani yeye sio fundi, isipokuwa yes, isipokuwa amekuja tu kwa ajili ya kuja kuchukua fedha za walipa kodi wa Simba.
Sio fundi. Kuna kauli moja ulisema hii leo wakati unafanya interview katika Kipenga Extra, ambapo ulisema kocha anatakiwa kuwaomba radhi mashabiki na wanasimba. Unahisi uoni kwamba unaingilia majukumu ya kocha?
Yes, sasa yeye ndio ametukosea sisi na kwa sababu Chama ana heshima yake hapa, yani kwenye soka letu na kwenye timu yetu, na ndio maana pamoja na tuliondoa wachezaji wawili Miquissone na yeye, lakini unaona urudiji wa Chama tulikuwa tunamlilia muda wote, na kwa sababu yule ni mchezaji mkubwa na ametupa mafanikio mengi sana, akatuingiza group stage, umeelewa, anatufungia magoli mpaka sasa hivi kwa assist nadhani yeye ndo anaongoza. Kwa hiyo kitendo alichomfanyia hakumtendea haki. Kwanza itakiwa amuombe radhi yeye na atuombe radhi sisi. Swala la kiufundi, mimi ufundi wake sijauona. Haiwezekani kwenye mechi kama ile pale unampanga Habibu Kyombo, unampanga na John Bocco. Watu wote wale wote wanacheza katika nafasi moja. Umeelewa? Kwa hiyo ametuko, yani pale ufundi wa jana anaweza akawa kweli fundi kwa hizo timu nyingine, lakini kwa ufundi wa Simba jana hajatuonyesha ufundi huo.
Ni kosa lipi kubwa kabisa ambalo alilifanya?
Kosa alilofanya kwanza, amebadilisha ile timu. Mtu kama Watala ni mchezaji ambaye alikuwa ni chaguo la 4 kwenye timu, lakini jana amemwanzisha. Alafu bado amekuja kumwanzisha Kiombo, umeelewa? Wakati huku nje kuna wakina Sako, umeelewa? Bado wako nje. Yaani kalazimishia kwenye ile kumchezesha Chama na nani Saido ilikuwa ni sawa. Mmoja anamchezesha namba 10, mwingine anampa winga kulia. Winga kushoto angemweka hata Sako. Lakini alichokifanya yeye akamchukua Habibu Kyombo kwa sababu kwenye mechi za kule alimpatia magoli akaamini kwamba ni mchezaji mzuri. Wakati yeye alitakiwa kwenye mechi ya kwanza aache kile kikosi. Ndio makocha wanavyofanya. Umeelewa? Kocha unatakiwa unamwachia kocha uliyemkuta kikosi kwanza mechi ya kwanza, unatulia pembeni, apange kikosi chake cha kwanza. Unaangalia wale wachezaji kwa sababu kwenye zile mechi za majaribio kule uwezo ukapata kitu, lakini kwenye mechi za ligi unaona okay, Mgunda leo kapanga kikosi hiki. Kwa hiyo unakuja kama unataka kubadilisha mchezaji mmoja mmoja, uwezo kwa wachezaji watatu wangapi? Angalia sasa hata sababu waliofanya. Sababu wamefanya, unamtoa Chama, unakuja kumuingiza Kibu Dennis, ambaye Kibu Dennis ana matatizo kibao, sisi wote tunajua. Na alivyoingia tena
Lakini alisema ni mshambuliaji bora.
sasa jana bado nusu, yani Mbeya City walikuwa hawako makini, bado nusu atufungishe, manake baada ya kupiga pasi ya mbele akapiga pasi ya nyuma ikadakwa. Wakati huo Simba wote washaenda mbele wachezaji. Kwa hiyo kwa kifupi kocha alitukosea, na kama muungwana kweli anatakiwa tuombe radhi. Swala la kiufundi mimi sijaliona kwake.
Unazungumziaje goli lililofungwa, goli la pili kwa Mbeya City ambalo lilitokana na makosa yaliyofanywa na kipa wa Simba Aishi Manula? Unamwambiaje Aishi Manula na unaonaje kiwango chake mpaka hivi sasa, hasa kutokana na ule uzembe ambao ulifanyika jana?
Aishi Manula anatakiwa ajitathmini. Warren Guli tunajua ni kipa mzuri kutokana na CV za huko nyuma ambavyo ameshaonesha, kafanya vizuri barani Afrika, mashindano ya kimataifa, kafanya vizuri wakati Simba anachukua back to back ligi kuu mara 4, lakini sasa hivi amekuwa kama amelewa sifa, amekuwa kama amelewa madaraka au amelewa nafasi.
Kalewa sifa.
Kalewa sifa kwa sababu anaaminiwa sana benchi la ufundi, anapewa nafasi, anahisi kama vile hakuna mtu mwingine anaweza akachukua nafasi. Anatakiwa abadilike. Yeye ni professional goalkeeper.
Asijisahau.
Asijisahau kwamba nafasi anayocheza hata wengine wanaweza kucheza. Mtu kama Bernard Kakolanya na yule Salim Ali anaweza pia kahudumu nafasi hiyo. Kwa hiyo ukiangalia mechi ya Kagera Sugar, makosa ambayo aliyafanya Manula ni the same aliyofanya Tanzania Prison, ametoa goli la wazi, watu wakapata goli. Ni utoto ule anafanya uwanjani. Angalia mechi ya jana, amefanya mtoto wa hali ya juu, yani katika 0 degree. Unajua unaweza kufanya utoto katika 80 degree, lakini kafanya utoto katika 0 degree. Ni makosa ya wazi kwamba hivi, yani unajiuliza hivi ni Manula yule au kuna kitu cha ziada kinaendelea? Anafanya makosa kujudia yale yale. Kwa hiyo Tushukuru amefanya makosa yale katika mechi ya Mbeya City. What if angefanya makosa yale katika mechi ya Simba na Yanga, ndio dabi imeshamiri. Alafu yeye anafanya makosa yale, Yanga wanasawazisha goli au wanapata ushindi. Hivi nafikiri nchi ingekalika hii?
Mnaelekea kwenye michuano ya klabu bingwa, unahisi makosa kama yale itakuwaje?
Yaani kama nakutana tunaenda klabu bingwa, asipojitathmini na kujirekebisha na kufanya masahisho, ataadhibiwa na watu ambao wanajua mpira asubuhi tu mapema. Unajua tunakwenda kucheza na Horoya ya FC ya Guinea tarehe 11 kule mjini Guinea. Baada ya hapo tarehe 17 tutakuwa Benjamin kwa Mkapa tunacheza na Raja Casablanca. Lazima kama coach, kama kipa namba 1 ambao umeaminiwa na timu, umepewa jezi kwenda kuipigania, uoneshe weledi wako. Hatukatai mpira ni mchezo wa makosa, lakini yasiwe ya kujirudia. Recurrence. Yaani huu ujumbe umfikie Manula, ajitathmini. Sisi ni mashabiki zake leo, tunatamba mtaani huko, tunatembea kifua mbele, tunaye Tanzania 1, golikipa mzuri ambaye anatutetea golini, anazuia magoli, anadaka vizuri na wewe ameonyesha hivyo, lakini asilewe sifa kwamba hizi huu ama penzi tunampenda yeye, iko siku tukichafuka atakuwa tatizo. Kwa ajirekebishe ili the next afanye vizuri. Au makosa anayofanya ni makosa ambao anatakiwa kufanya magolikipa wa Ndondo Cup, magolikipa wa mtaani, sio yeye kama professional player ambaye anategemewa na klabu kubwa kama Simba, lakini pia na nchi kama Tanzania, ni golikipa pia wa national team huyu.
Okay, sawa. Kambi iliyowekwa na Simba kule nchini Dubai, unahisi kwa mchezo uliouona jana, unahisi kambi ile ilikuwa na manufaa kwa klabu ya Simba?
Hapana, haikuwa na manufaa yoyote. Yaani ilikuwa ni ya ku waste time kwa sababu angalia ile mchezo wa jana. Mchezo wa jana ule uchovu wa Simba umetokana na ile safari kwa sababu wametoka, yani wamekuja jana, kesho yake wanacheza mechi. Kwa hiyo haikuwa na maana yoyote kwa kifupi.
Kwa hakukuwa na umuhimu wa kwenda Dubai.
Kulikuwa kuna umuhimu, ni mambo tu ya kibiashara na mambo ya mtu uonekane kwamba unajiweza kiuchumi, lakini kwa fedha zile zilizotumika Dubai tungemleta Manzoki pale angetusaidia sana. Yaani tukifanya usajili ingekuwa ni jambo la maana kuliko safari ile. Tumezalilika yani Mbeya City tuko dakika ya 75 sisi tunazuia. Yaani shabiki unaangalia Simba huku una meza vidonge vya maumivu. Kwa kifupi jana uongozi pamoja na benchi zima halikututendea haki kabisa.
Usajili wa kocha pamoja na usajili wa wachezaji uliofanyika katika dirisha hili dogo, mnahisi kwa namna ambavyo mnaelekea na kwa mwenendo wa kocha huu toka ameanza mchezo wake mmoja siku ya jana, unahisi mtaweza kuwazidi wapinzani wenu ambao ni Yanga ambao mpaka hivi sasa wako nafasi ya kwanza wakiwa na jumla ya pointi 53 na nyinyi mkiwa na pointi 47?
Sasa kwa kocha namna, kwa mwenendo wa kocha huyu unaweza kukuta hata huyo striker aliyekuja akamchezesha beki. Umeelewa? Kama Chama ambaye sisi tunamuona ni mchezaji mzuri, kiungo mzuri, umeelewa? Yeye anamtoa. Sasa wachezaji wanaweza wakawa wazuri, lakini je, kocha atawachezeshaje? Shida sio wachezaji kwa sasa hivi kwa Simba, lakini unawapangaje? Maana ili uweze kuwa kocha mzuri, unaweza ukawa na kikosi cha kawaida, lakini unaona Yanga wana wachezaji wa kawaida, lakini yule kocha angalia namna ambavyo anaitengeneza Yanga, anajua ni wakati gani wa kufanya sabu, na akifanya sabu kweli zinakuwa zina impact. Sasa kocha wetu sisi ameshindwa hilo. Inaweza kuwa kweli ana mbinu na vyeti vyake vinamruhusu, lakini ameshindwa namna ambavyo anatakiwa afanye sabu kwa wakati gani. Kwa hiyo wanaweza kuwa wachezaji wazuri, maana hatujawaona. Na hata kama wakija, kwa sababu si kila signing unaoifanya inakupa matokeo. Wakati mwingine unaweza kusajili mchezaji mzuri lakini akaja kwenye timu asifanye vizuri. Tunachokizungumza kwamba kocha yani kabla ya kufanya mambo anayofanya amuulize basi msaidizi wake, au angalia hata zile video ambazo Simba alikuwa anacheza mwanzo, ili ajue kwamba falsafa ya mpira wa Simba ni ipi. Hatukatai timu inaweza ikashinda, ikasuluhu na ikafungwa. Hilo mimi kama shabiki nalijua hilo. Sio kwamba eti kwamba kila siku Simba tutakuwa tunashinda, lakini falsafa ya mpira wetu iwepo hata kama tungefungwa jana.
Kipi kifanyike mpaka hivi sasa ili tuweze kuleta ushindani ambao mpaka hivi sasa Yanga wameendelea kuonesha?
Yani kwa maana ya
Maboresho ambayo yanatakiwa yafanyike, wewe kama shabiki wa Simba, maboresho gani ambayo unapenda yafanyike katika klabu ya Simba ili kuweza kuleta ushindani ambao Yanga mpaka hivi sasa wanaonesha?
yani sisi tumechelewa kwa maana ya ligi kuu tumechelewa, tusijidanganye. Kwa maana ya hesabu zenyewe namna ambavyo tunacheza, ukiangalia mechi ya Yanga walivyocheza unaona kabisa kuna maelekezo, kuna mambo fulani ambayo sio ya kimpira yanafanyika. Hata ukiangalia mechi ya jana sisi tumeshinda, unaona kabisa sio mpira umechezeka, tunapewa penalty ambayo ukiangalia kwa ukaribu karibu unaona kabisa kama refa anatusaidia. Kwa hiyo kama vile sisi tutakuwa tunacheza hivyo na Yanga, of course kwa mimi nilivyoona, mimi binafsi, huo ni mtazamo wangu, umeelewa?
Kwa hiyo refa jana kawasaidia.
Kwa namna ambavyo sisi tunacheza na Yanga wanacheza, maana sisi tutakuwa tunashinda na Yanga anashinda. Sasa ukiangalia point ambazo Yanga ametupita, unaona kabisa Yanga ana nafasi kubwa ya kuwa bingwa. Kwa hiyo tusijidanganye kwenye ubingwa hapa. Sisi sasa hivi kwa sababu hapa tushapoteza, Tu focus kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini kwa tuseme tukimbizane na Yanga wakati tunataka kuna kimoja hapa, yani sio kimoja, tutaviacha vyote.
Mtapoteana.
Tutapoteana. Hapa sasa hivi kwa sababu Yanga anaonekana anatufukuza vibaya mno. Sisi tuachane naye.
Anawafukuza au mnamfukuza yeye? Maanake ndio yuko nafasi ya kwanza katika ligi.
Yes, kwa maana hiyo kwamba yeye ndio yuko kinara. Sasa sisi tuachane naye Yanga, tujipange kimataifa. Kwa target yetu ilikuwa si ni nusu finali, tujipange huko, lakini tukisema tukimbizane na Yanga huku, tutapoteana mbele.
Umeongea kuhusiana na kiwango cha Aishi Manula alichokionyesha jana. Wengi mara baada ya kwenda Dubai, kocha Oliveira alisema kwamba kiwango Dennis Kibu ameonyesha kiwango kizuri na anamtaja kuwa ni mojawapo ya mshambuliaji mzuri katika kikosi cha Simba. Jana Dennis Kibu kaingia uwanjani kacheza. Kiwango chake umekionaje toka ameingia uwanjani na kucheza dakika zote hizo?
Performance wise ilikuwa bado ni poor performance, yani ni very poor performance. Ukiangalia touching balls ambazo amefanya kwenye eneo la 14 zone hazikuzidi tatu, lakini ukiangalia namna ambavyo aliweza ku attempt zote zilikuwa ni off target. Alikuwa na maeneo ya wazi ambayo alipata chance zaidi ya mbili ambazo angeweza kuziconvert kwa magoli, lakini alishindwa kuzitumia. Bado ni Kibu yule yule ambaye anakosa utulivu akifika kwenye eneo la 14 zone, hajabadilika.
Hajabadilika.
Bado ni Kibu yule yule ambaye anakuwa ana kitete, yani miguu yake haina maamuzi, aidha nitoe pasi, nipige chenga au ni score. Yani bado ni Kibu yule yule. To me, kocha Robertinho Oliveira kama kuna kitu amekiona cha ziada kwenye Kibu, kwa Kibu basi ana homework kubwa sana ya kufanya zaidi ya hiyo ambayo alitarajia kuifanya. Kwa Kibu ambaye tumemuona jana, ndio yule Kibu ambaye alicheza dhidi ya Singida Big Stars pale uwanja wa Liti. Ndio Kibu huyo huyo ambaye tulikuwa tukimpigia kelele kwa mechi zote ambazo tulikuwa tukimkosoa. Ni Kibu ambaye hajabadilika chochote, yani ni Kibu yule yule ambaye hana jipya. Kwa hiyo performance wise ya Kibu bado ni ile ile, na to me mechi ya jana ilikuwa inamhitaji Kibu Dennis, mechi ya jana ilikuwa inamhitaji Chama na Sakho. Kwa kama John Bocco alikuwa ni sababu ya lazima kwa sababu ya kuumia kwake, alipaswa atoke John Bocco aingie Sakho. Afumbare mbele abaki Bibu Kiombo, then kushoto acheze Sakho, kulia abaki mwenye mpira wake Chama Mwamba Lusaka. Na unaona wao jamaa walivyopata red card. Kama Azifu amepata red card, Chama ingekuwepo ndani. Ile mechi ilikuwa baraa, tungekuwa tunapiga goli 7 mpaka 6. Unaona mpaka assistant coach anainuka kutoka kwenye benchi, anamwambia Saido, Saido wako pungufu hawa, mnashindwa kucheza nini mpira? Unaelewa maana yake aliona tumepelekewa pumzi ya moto dakika zile za mwisho. Kwa sababu yaani wale jamaa utafikiri wako wengi. Wamecheza mpira hali ya kuwa pungufu, mpaka kocha mwenyewe akaanza kushtuka, akabidi akae kwenye benchi amwachie kocha msaidizi.
Hali ya kuwa wako pungufu.
Ndio sasa, Saido, kwa nini amchezi mpira, wako pungufu hawa? Unaelewa, kwa sababu timu ilikuwa locked. Mwamba Lusaka ndio mtu ambaye anaweza kufanya hiyo V against one, anaweza kapunguza watu wawili mpaka watatu kwa uwepo wake uwanjani. Hiyo anatengeneza space ya watu wengine kucheza, mtu kama Saido kutembea, mtu kama Sakho na mikimbio yake kutembea, ni faida. Well and good. Sabu ya Sakho ilipa matunda, lakini sabu ya Chama haikuwa sahihi, na ndio kelele zote zinazoziona. Chama ni kipenzi cha mashabiki, na kuna msemo umevuka hivi, kama Chama haingii kwenye mfumo wako, wewe ndio utakao ingia mfumo wa Chama. Sio, unaelewa?
Sawa sawa, shukrani.